Tanzania, kazi ya uongozi sio rahisi. Watu wengi wanajua kunyosha vidole, wanajua kukosoa, lakini ukiwafuatilia pia na wao kuna maeneo ambayo hawakufanikiwa. Na kwa kuwa chama chetu hakitoki mbinguni, na kwa kuwa serikali haiundwi na malaika, tuna mahala, tuna mapungufu yetu. Ili tuweze kukamilika, tunahitaji maombi yenu. Mimi hapa nisingekuwepo kama asingekuwa Mungu kumpa upendo Daktari Samia kuniona katika vijana wengi wa taifa hili na kunipa hii nafasi. Na hii nafasi ilikuwa ni nafasi rahisi sana. Ningebaki kuwa kama MC wa kusimama jukwaani na kusifia na kuelezea mambo alafu nikashuka. Ilikuwa nafasi rahisi sana. Lakini hii kazi inayoianza ya kusikiliza migogoro ya watu, ya kuwabaini wazembe wanaokandamiza haki za watu, kazi inazidi kuwa nzito, inahitaji msaada wa Mungu. Kama mimi tu naona ukubwa wa kazi hii, je, rais wetu tumwombeeni jamani. Tumwombeeni Mungu ampe afya njema, ampe macho ya kuona mbali zaidi, kwa kuwa ndio kiongozi mkuu wa taifa letu. Lakini ampe masikio ya kusikia sauti ya watu wenye haki, ili wapate kibali kwenye moyo wake kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu. Ndugu zangu, haya mamigogoro mengi tunayohangaika nayo hajaletwa na watu kutoka nje. Tuko nao huku huku, tunaishi nao, ni watoto wa ndugu zetu, wengine ni makabila yetu, wengine ni waumini wenzetu, wengine ni vijana wenzetu, wengine ni wazee wenzenu. Kwa hiyo tunahitaji kumwombea ili apate kuisikia sauti ya mwenye haki. Yaani kama hivyo ukisimama hapa, mtu anasema na huyu anasema, Mungu anakuambia yule ndio yuko sahihi. Hata kama anavyojieleza haeleweki, lakini Mungu anaweza kukupa kipaji na kipawa ukatambua haki yake na ukafanya maamuzi sahihi kama alivyofanya Mfalme Suleiman. La pili, ukiacha la maombi, hapa kuna kakaangu anaitwa Chongolo. Nimekuwa naye yeye akiwa mkuu wa wilaya, mimi nikiwa mkuu wa mkoa. Amekuwa yeye katibu mkuu, mimi nikawa mwenezi wake. Sasa nilipoambiwa habari ya stendi, nikasema basi kwa heshima ya Chongolo na mimi nitalibeba ili tuongeze sauti, tuhakikishe tunajenga stendi, angalau mwana Mafinga awe sehemu ya kumbukumbu. Na nitawashawishi viongozi hao waweke jina la Chongolo kwenye stendi kama sehemu ya kumbukumbu, si ndio jamani? Amefanya kazi kwenye kichama, ametupokea wengine, ni vyema pia tukakumbuka mchango wake kwa chama chetu. Wangapi wananiunga mkono katika hilo? Mafinga oye! Basi mniruhusu, siwezi kumaliza yote kwa sababu hata Yesu mwenyewe aliacha Roho Mtakatifu. Na waachia viongozi wa serikali ya mkoa.